Na uhai, lakini kubwa kutubariki kuja hapa siku ya leo. Nimepewa nafasi chache ya kutoa salamu za chama ya wilaya. Awali ya yote, tunashukuru sana wakazi wote wa kata Kariakoo, hususan mtaa huu kwa kuja kwa wingi katika mkutano wetu wa wananchi. Na kama mnafahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho chama kilichounda serikali, na tulikuja kwenu kuomba kura, na bahati nzuri mkatuamini mkatupa kura. Baada ya kutupa kura, tukawa na viongozi wetu wa kiserikali, kwa maana mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Hawa ndio wachaguliwa wetu, mkawachagua kwa kuwa mmetuamini. Lakini leo tuna furaha kubwa kuona kwamba safu hii ya uongozi wa serikali kuanzia mheshimiwa rais, mbunge, diwani na mwenyekiti wa mtaa wanafanya kazi kubwa, kazi nzuri ya kuwatumikia wananchi na kuwaletea maendeleo. Nawashukuru sana. Hiyo ndio azma ya Chama cha Mapinduzi na ndio lengo letu, kuona kwamba wananchi wetu katika kila maeneo wanapata maendeleo na kufaidi matunda ya uhuru katika nchi yao. Kwa nami kwa niaba yenu niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuleta maendeleo katika nchi yetu katika maeneo mbalimbali. Amezungumza naibu meya jinsi gani jimbo la Ilala liweza kufaidika na huduma mbalimbali za afya, za kijamii na miundombinu ya barabara. Lakini tumepokea kama viongozi changamoto ya barabara ya mtaa huu wa Mchikichi. Na kwa taarifa ambazo ninazo, si kwamba mkandarasi atarudi. Mkandarasi tayari amerudi na ameanza kazi yake mara moja ya kuona barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kwa eneo hili la Kariakoo tuna kituo cha afya hapa Mnazi Mmoja. Kubwa ni kutoa huduma kwa wafanyabiashara na wakazi wa Kariakoo ili wakipata changamoto ya kiafya waende pale. Kwa hiyo hiyo yote ni sera ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba kinaendelea kuwahudumia wananchi katika sekta mbalimbali za maendeleo. Niendelee sana kuwashukuru wananchi wote, lakini kubwa ni waombe, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa mwaka huu Novemba. Niombe sana, kazi ya kwanza ni kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kwa kila mmoja pale anapokaa ili apate sifa ya kupiga kura. Lakini la pili, kwenda kupiga kura na kuwachagua wagombea toka Chama cha Mapinduzi. Tunafahamu vyama viko vingi sana, lakini chama chenye kuleta maendeleo, chenye kujali shida za watu, kero za watu ni Chama cha Mapinduzi. Lakini pia mwakani, mwaka kesho, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambako tutamchagua Mheshimiwa Rais, madiwani na wabunge. Wito wangu kwenu wana Kariakoo na wale wote ambao tumehudhuria mkutano huu, twende tukamchague Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tumpe miaka 5 tena. Tumeona kazi kubwa aliyofanya hapo nyuma na tunaamini tukimpa tena mitano atafanya kazi kubwa tena kwa ajili ya kuleta maendeleo. Lakini mheshimiwa wetu mbunge ambaye ni naibu spika ni aghalabu sana. Lile bunge lina watu takribani wabunge 300 na ushee, lakini spika ni mmoja, naibu spika ni mmoja. Ndani ya wabunge wote hawa tumepata naibu spika kwenye jimbo letu la Ilala. Kwa hiyo ni hazina kubwa. Kwa nikaombe wananchi wote tuwe na imani naye, tumpe kura nyingi ili mradi aendelee kuongoza jimbo letu na aendelee kuwa na nafasi yake. Lakini tuna mheshimiwa diwani na yupo hapa, Mheshimiwa Masamaki na mwenyekiti wa mtaa pia nao tuwaone kwamba ni viongozi ambao kwa muda wa miaka 5 walikuwa karibu na nyinyi kuleta maendeleo. Tuwape kura nyingi ili mradi waendelee kutuongoza. Baada ya hayo, ninashukuru sana wakazi wote wa Kariakoo, mmejaa kwa wingi licha ya majukumu yenu ya kutafuta riziki na biashara, lakini mmekuja kwa wingi sana kuja kusikia viongozi wenu wanasema nini. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!